Ni Sheikh Hamisi Suleiman Mayunga ili aseme na kutupa mwongozo na taratibu kwa kile ambacho tunakwenda kukiendea inshallah. Karibu tafadhali kwa ajili ya kusema nasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, ndo sauti ya ninyi nyote mlioko humu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi si kwa nia nyingine yoyote bali ni kwa yale maneno yake Allah tabaraka wa taala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwamba hatujakutuma ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila tumekutuma uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Na kwa sababu Bwana Mtume Muhammad mara nyingi huwa napenda Bwana Mtume akitajwa basi watu wazizime kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu yeye anasema raghmal anfu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, amepata hasara yule ambaye nimetajwa mbele yake halafu hakutaka kuniswalia mimi Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia itambulike ya kwamba shughuli, semina, sherehe, makongamano kama haya, vigeregere vyake, nderemo zake ni pale Bwana Mtume Muhammad anapotajwa, basi wewe ndio utoe ile nderemo yako kwa kusema sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni vyema kabisa kwamba Bwana Mtume, ikiwa kama yeye ndiyo Mwenyezi Mungu amemsemea kwamba ametumwa kwetu sisi kuja kuwa ni rehma kwa walimwengu wote, basi itakuwa ni ajabu kwamba wewe Bwana Mtume Muhammad akatajwa halafu umekaa kimya. Sehemu nyingine Bwana Mtume Muhammad anasema raghmal anfu man dhukirtu indahu falam yahtaz, yani kapata hasara yule ambaye nimetajwa mbele yake hata kutikisika kwa mahaba, yani hamna, yani basi hata kutikisika, hata kutabasamu tu kwa jina la Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zanguni, nachukua nafasi hii ya Sheikh Yusuf Diwani. Sheikh Yusuf Diwani ambaye amekuwa akitoa vitu vya aina mbalimbali, ilmu za aina mbalimbali kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hali ya kuzirudisha afya zetu, katika hali ya kuondoa maradhi katika miili yetu na kuiacha miili yetu na afya zetu zikiwa salama biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa kanivisha nafasi hii baada ya yeye kuwa imeshindikana kwa yale mambo ambayo yapo nje ya uwezo wake. Imekuwa kama jinsi Nabii Musa alayhi salam alipoenda kuchukua miqat katika kilima kule, anamwacha ndugu yake Harun, anamwambia ewe Harun, Bakia na watu wangu hawa, waongoze katika njia iliyonyooka. Mimi nafuata maneno yake Allah tabaraka wa taala ili tupate mwongozo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harun anabakia kuwaongoza umma wa Nabii Musa alayhi salam. Lakini bahati mbaya katika wale ambao walioachwa anabakia bwana mmoja anaitwa Samiriyu. Huyu Samiri ni bingwa wa kubuni vitu. Akaweza kubuni kumtengeneza ng'ombe, tena ng'ombe wa dhahabu, ng'ombe anawaka, lahu huwarun, jinsi Allah anavyoelezea. Kisha akasema huyu ndiye Mungu wenu. Kwa hiyo watu asilimia kiasi kikubwa sana wakahamia kumwabudia nani? Ng'ombe. Nabii Musa anarudi kuchukua miqat, zile alwahu, zile mbao zilizoandikwa maneno yake Allah tabaraka wa taala, anakuta ummati wake umefarikiana. Hawa wanamsubiri Nabii Musa, hawa wamemfuata bwana mmoja anaitwa Samiri. Musa kwa hasira anamkamata ndevu zake, anakamata ndevu za ndugu yake Harun, anaziburuta namna hii. Wewe Haruni, wewe kwa nini umefanya namna hii? Harun anajitetea, ewe mtoto wa mama yangu, ewe mtoto wa ndugu yangu, usivute ndevu zangu, utaniumiza bure, mimi nimewalingania watu wako. Lakini aliyowapoteza ni huyu Samiri. Kawatengenezea ng'ombe na kawaambia kwamba huyu ndiye Mungu wenu na ndiye Mungu wa Musa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa na mimi nataka niache jamii na vipenzi na wanaofuatilia darsa za Sheikh Yusuf Diwani wakiwa katika hali iliyokuwa nzuri, si ndivyo? Na kama jinsi alivyosema Sheikh Tito kwamba siku ya Ijumaa patakuwa Jumamosi inayokuja hii patakuwa na dua hitimisho ya hifdhi ya kinga, baada ya kuwa tumezingua yote yaliyopo katika miili yetu, yote tuliyotendewa na wachawi. Sasa miili imebakia ni safi, sasa miili imebakia ni meupe. Kwa hiyo inatakiwa tuiwekee udhibiti na ulinzi wake Allah tabaraka wa taala. Laiti kama tutaifanya hivi, naamini sote tutabaki katika hali iliyokuwa nzuri, na mchawi yoyote yule ambaye atakayeweza kuigusa miili yetu basi atakumbana na chamoto, atakumbana na bakora yake Allah tabaraka wa taala. Lakini baada ya kuzingua haya ambayo tuliotengenezewa, kisha tukaiacha miili yetu ikabakia na kuendelea kuwa hivi hivi ilivyo, ni rahisi wabaya wetu kuyarudisha yale mabaya ambayo waliokwisha kutufanyia. Ndugu zanguni, uchawi ni kitu kibaya sana. Uchawi ni kitu ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekielezeni katika zile saba zinazoangamiza, sab'atul mubiqat, viangamizi saba, mmojawapo ni uchawi. Na Allah tabaraka wa taala pia akalielezea, asema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaimanu wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yualimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Allah anaelezea history ya wakati enzi hizo za Mtume Suleimani alayhi salam, kwamba watu mashaitani yalikuwa yakifundisha uchawi, na mwalimu wa kwanza kwa mujibu wa Qur'ani anaonekana ni shetani. Mwalimu wa kwanza wa uchawi, wa kufundisha uchawi katika ulimwengu huu ni sheitani. Kwa sheitani au mashaitani akawa kifundisha uchawi enzi hizo za Mtume Suleiman.
Lakini Mtume Suleimani mwenyewe hajamkufuru Allah tabaraka wa taala kwa kujifunza uchawi, bali mashaitani ndio waliomkufuru Mwenyezi Mungu kwa kufundisha watu uchawi. Tena na yale ambayo yaliyoshushwa na malaika wawili katika mji wa Babel. Malaika hao ni Haruta na Marut. Lakini hawa Maruta na Marut wao walikuwa hawafundishi mtu isipokuwa wakisema innama nahnu fitna. Jamani, sisi tunafundisha hili, lakini sisi ni fitna kwenu ninyi. Fala takfuru. Sasa msije mkamkufuru nani? Allah Rabbul Alamin. Kwa hiyo fayataalamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Kwa watu wakaanza kujifundisha kwao vitu ambavyo vinavyopelekea baina ya mtu na mkewe kufarikiana. Watu wakaanza kujifundisha. Lakini Allah akasema wama hum bidarrina bihi min ahadin, hao hawana uwezo wa kumdhuru yoyote yule, wala uchawi hauna uwezo wa kumdhuru mtu yoyote yule illa biidhnillah, isipokuwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Atakapokuwa ameamua sasa kwamba uchawi uweze kukupata, basi inshallah uchawi huo utakupata. Na ndio maana tunapenda sana kusema hata Bwana Mtume Muhammad alipopatwa na mtihani wa kurogwa, ilikuwa ni illa biidhnillah, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kurogwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si haimaanishi ya kwamba Bwana Mtume alikuwa ni dhaifu kama jinsi sisi tulivyo madhaifu. Haimaanishi kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana kinga kama jinsi sisi tulivyokuwa hatuna kinga katika miili yetu. Haimaanishi ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaachwa na Mola wake, bal kupatwa Bwana Mtume Muhammad na chawi zikamuingia katika mwili wake na akaugua ndani ya miezi 6, ili kutimiliza maneno yake Allah Rabbul Alamin anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba imekuwa kwenu ninyi ummati Muhammad, kwa mtume wenu Muhammad, kwa mtume wake Muhammad, kuwa ni kiigizo kilichokuwa chema. Kwa hiyo Mtume Muhammad ndio fundisho kwetu sisi. Mtume Muhammad ndio shule kwetu sisi. Bwana Mtume anarogwa na Allah tabaraka wa taala. Si tu sisi tuelewe kwamba uchawi upo na utaendelea kuwepo mpaka dunia inatanduka, na wala si tu sisi tuishie kujua kwamba hata na mimi nitarogwa, bali Allah tabaraka wa taala anataka tujifunze namna gani ya kuweza kuyarogoroa machawi hayo. Tusemeni la ilaha illallah. Tusemeni la ilaha illallah. Hebu sikiliza kwa ufupi tu wa maneno haya ya Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha anasema alirogwa Bwana Mtume Muhammad, tena rajulu min bani Zaruq yuqalu lahu Labid ibn al-Asam. Alirogwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtu mmoja wa Kiyahudi anaitwa Labid mtoto wa Asam. Kumbuka maelezo haya au history hii anaielezea Mama Aisha ya maradhi yake mumewe Bwana Mtume Muhammad. Anasema hata kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhayyalu ilayhi, mpaka ikawa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uchawi aliorogewa unamfanyia takhayuli katika mwili wake, yukhayyalu ilayhi. Mama Aisha anatumia neno takhyil au khayala, kwamba uchawi unamfanyia Khayala bwana Mtume. Nini maana ya khayala hizi? Khayala au takhyil ni maradhi ya kichawi yanayompata mwanadamu na maradhi ambayo hayadumu katika hali moja. La yadumu laha hal. Mara unaugua miguu inawaka moto asubuhi hii, ikifika mchana miguu kuwaka moto imeacha, imekuja litumbo linauma sana, linakata sana, mara tumbo limekatika, imebakia sasa ni mgongo ndio unauma jioni, mgongo kweli kweli, mpaka unakuwa unasema yani ikifika tu jioni kwenye ubaridi baridi basi mgongo unaanza kuuma. Ukimalizika mgongo basi itakuja ni kichwa, kichwa kitakuwa kinauma kiasi ambacho wewe mgonjwa hata kama ukaulizwa na mtu nini maradhi yako, wewe huna uwezo wa kumwambia ubayana na uhalisia wa maradhi yako, kwa sababu ni maradhi ambayo yasiyoeleweka, ni maradhi ambayo yasiyodumu katika hali moja, kwamba kama ni kifua kinabana basi kibakie kifua tu. Ina maana hata kama ukienda hospitalini utaenda kuelezea mimi kifua, ukienda kwa Sheikh Yusuf Diwani utaenda kuelezea mimi kifua, lakini wewe huko hivyo, wewe uko tofauti kabisa na wengine. Na ndipo pale kila mtu anapokuwa akisikiliza, labda ukielezewa sihr al-marad, uchawi unaoleta maradhi katika mwili wa mwanadamu, namna gani unavyotenda kazi, nini dalili zake, akizisikiliza kwa makini anasema uchawi huo mimi kwa vyovyote vile ninao, nisharogwa nao. Lakini siku ya miongoni mwa masiku ukaja kuelezea sihru tafriq, uchawi wa kufarikisha, namna gani unavyotendwa, namna gani dalili zake, mtu akisikiliza na kwambia uchawi huo mimi pia nishapigwa nao. Ukitoka kwenye uchawi labda kwenye mashaitani, ukaja kusema shaitani himma bintul himma, namna gani alivyo, zipi dalili zake, akizisikiliza zile dalili anasema kwa vyovyote vile shetani huyo pia ni naye. Kwa sababu gani? Maradhi yake hayadumu katika hali, sio inaeleweka vizuri. Ndio maana mama Aisha akasema hatta kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi, kwa mpaka ikawa kwa mama Aisha radhiallahu kwa bwana mtume uchawi unamfanyia takhayul, yani haudumu katika hali moja, unabadilika badilika. Tena mama Aisha anasema annahu kana yafalu shay'an wama fa'ala, lakini pia bwana mtume alikuwa na uwezo wa kufanya jambo, lakini mtume akawa hana uwezo wa kufanya jambo. Sikiliza falsafa ya mama Aisha hapo. Mtume alikuwa na uwezo wa kufanya jambo, lakini mtume akawa hana uwezo wa kufanya jambo. Gani hilo? Mnalijua? Katika hadithi nyingine akaja kuifafanua yeye mama Aisha na Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema walabitha sittatun ashhur yara annahu ya'ti an-nisaa wala ya'tihinna, kwamba bwana mtume aliishi miezi 6 akiugua maradhi haya ya uchawi, na alikuwa akitamania kwenda kukutana na wakeze, ilikuwa inashindikana. Kumbe tunarudia pale pale katika yale maneno mama Aisha anasema annahu kana yafalu shay'an wama fa'ala, kwamba bwana mtume alikuwa na uwezo wa kufanya jambo na mtume akawa hana tena uwezo wa kufanya jambo. Kwa hiyo chakula cha usiku kikishaandaliwa, mume wangu karibu chakula cha usiku, kama ni pilau iko mezani pale, mume atatayarishwa vizuri, haya karibu tule mume wangu. Pengine mume akala tonge moja tu la pilau na habari zake ikawa ni khalas. Pengine hapo anaweza kuzingishia gesi, sijui ngirimaji, sijui labda mavyakula ninayokula haya viwandani, sijui alkoholi nyingi sana, vinywaji vya alkohol zenye alkoholi nyingi, alkoholia. Kumbe ni jitu tu la pembeni la nyumba ya pili tu ndio limetengeneza mambo hayo, alimradi wewe uwe ni hamna kitu tu, usiwe bendera chuma wala mlingoti chuma wala bendera kamba yake pia ikawa ni chuma. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa kadari yake tabaraka wa taala, leo hii tunaenda kuyazingua yote. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Mama Aisha anamuelezea bwana mtume, Kwamba Bwana Mtume alikuwa na uwezo wa kufanya jambo, lakini Bwana Mtume akawa tena hana uwezo wa kufanya jambo. Na hapa tunapata fundisho vile vile, ni nukta muhimu sana hii ya kujua kumbe uchawi unaweza kumfanya mtu akawa si mlingoti chuma, wala sio bendera chuma, wala kamba yake sio chuma tena. Inna lillahi. Sasa huyu mchawi hata kama ukinifanya mimi nikawa nisiwe hivyo, hata uko nyumbani kwangu ndio utakuja kule hiyo pilau, au ndio mke akipika hicho chakula ndio utaenda kukila wewe? Yaani nikikosa kukila wewe hukili, nikikila pia wewe hukili. Shida ni nini? Inna lillahi. Sasa haya yamemkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na biidhnillahi tabaraka wa taala leo hii tunaenda kuyazingua yote yaweze kuzinguka, iwe kwa wanamume iwe kwa wanawake. Sasa Mama Aisha radhiallahu anha anaendelea kuhadithia kisa hiki, anasema hatta kana dhata yaumin au dhata laila wa huwa indi lakinahu daa wa daa. Anasema mpaka ikafika siku moja au usiku mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja nyumbani kwangu mimi Aisha, lakini usiku huo Bwana Mtume aliomba dua, kwa maana hasa ya kuomba dua. Kaomba dua kwa maana ya kuomba dua usiku ule. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelezea mkewe Aisha usiku ule, anamwambia ya Aisha, ash'arti anna Allah aftani fima staftaituhu fihi, ewe Aisha, hivi unajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa ufumbuzi wa mambo ambayo niliyokuwa nikitaka ufumbuzi kwayo? Unajua ewe Aisha? Ukimwangalia Ibn Baz, ukimwangalia Uthaymin, ukiangalia Ibn Taymiyyah na wengineo, wanasema kwa maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad aliposema ash'arti anna Allah aftani fima staftaituhu fihi, kwamba ndani ya maneno haya panapatikana sala ya Bwana Mtume Muhammad, swala ambayo Bwana Mtume aliiswali ili ajue nini kinachomtatiza katika mwili wake, nini kinachomsumbua katika mwili wake, shida ni nini? Maana asubuhi yuko hivi, mchana yuko hivi, jioni yuko hivi, usiku yuko hivi, shida ni nini? Kumbe yale maneno ya Mama Aisha anasema kwamba Bwana Mtume usiku ule aliomba dua kwa maana ya kuomba dua, na yeye Bwana Mtume anaamka usingizini anakuja kumwambia mkewe, anasema mimi Mwenyezi Mungu amenipa ufumbuzi wa mambo ambayo nilikuwa nikitaka ufumbuzi kwayo. Huyu kasema alikuwa anaomba dua mumewe. Yeye mume anasema, kisha anakuja najibu anamwambia kwamba mimi sasa Mwenyezi Mungu amenipa ufumbuzi wa yale mambo niliyokuwa nikitaka ufumbuzi. Ni ufumbuzi gani huo aliopata kwa maradhi yake ya uchawi, ambao huku wanachuoni wanakuja kutuambia kwamba kwa maneno haya inapatikana swala ya Bwana Mtume Muhammad, tena wakaita ni salatul istiftai, salatu el istiftai, sala ya kutaka ufumbuzi wa mambo, tena mambo yenyewe maradhi. Mnataka muifahamu Waislamu? Wangapi wanataka kuijua swala hii? Tusemeni la ilaha illallah. Kwa hiyo unataka umjue mchawi wako, sio? Tusemeni la ilaha illallah. Yani wewe ukiswali swala hii ukilala usiku unaletewa habari zote. Yani Mzee Abdallah wa pale nyumba ya tatu tu, mwanaesi ndio anaitwa Juma, ndio aliyekuroga. Tena akakuroga kwa nini unajua? Kwa unyayo wako, kachanganya na mate yako, kisha akafungia katika kitambaa ncha ya nguo yako, na akaenda kuzika pale chini ya ile migomba migomba iliyoko pale nyumbani kwake pale. Ukiamka asubuhi unaenda kumfanyaje Mzee Abdallah? Waislamu wangapi wanasema tutamwachia Mwenyezi Mungu? Haya, mikono chini. Wangapi wanasema tutaenda kumsukutua ngumi?
Tusemeni la ilaha illallah. Tusemeni la ilaha illallah. Sasa Bwana Mtume anasali sala ile. Angalia majibu yake usiku yanakuwaje. Majibu usiku ambayo ndio aliyomwambia mkewe kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenipa ufumbuzi wa maradhi, matatizo yaliyokuwa yakinisumbua. Anasema atani rajulani, usiku huu mimi niko nimelala, wamenijia wanamume hao wawili. Faqada ahdahuma inda rijli wal akhar inda ra'si, kwamba mmoja akakaa miguuni kwangu na mwingine akakaa upande wa kichwani kwangu. Faqala ihdahuma lisahibihi, akasema mmoja kumwambia mwenzie. Hawa wawili walivyokuja kwa Bwana Mtume, sasa wakaanza kusemezana wao kwa wao. Bwana Mtume anamhadithia mkewe sasa, Mama Aisha anasema, akasema mmoja kumwambia mwenzie, akasema hivi, ma waj'u hadha ar-rajul. Huyu mmoja anamuuliza mwenzie, anasema nini maradhi ya huyu mtu? Wakati huo Bwana Mtume akiwa amefanyaje? Naeleweka vizuri? Yule mwingine wa kichwani akamjibu akasema matbub, amerogwa. Huyu wa miguuni akauliza akasema waman tabbahu, nani aliyemroga? Huyu wa upande wa kichwani akasema Labidu ibn al-Asam, kwamba aliyemroga ni Labidi mtoto wa Asam. Angalia hadithi jinsi ilivyo hiyo, na ndio inaweza ikakujia vile vile kwenye njozi. Huyu wa miguuni akauliza tena swali akasema fi ayi shay'in, kwamba huyu sasa karogewa kwa kitu gani? Huyu mwenye kujibu swali akajibu akamwambia fi munshit wa mushtahu wa jafu tal'ati nakhl adh-dhakar, kwamba huyu bwana aliyelala hapa, huyu mtu aliyelala hapa karogewa kwa kutumia munshit, kwa maana kishanuo, wa mushtahu, na nywele zinazokatika na kubakia katika kishanuo, na zile vidaka vya nakhali zile mnazi, vidaka vya mnazi vidogo vichanga vile. Huyu mwamba wa Kiyahudi akaweza kutengenezea uchawi. Sasa huyu wa miguuni akamuuliza mwenzie akasema ainahu wa aina huwa, kwamba uchawi huo upo wapi sasa? Huyu mwenye kujibu swali akamjibu akasema fi bi'ri Dharwan, kwamba uchawi huo aliorogewa huyu upo katika kisima cha Dharwani. Kisima hicho kinaitwa Dharwani. Kisima hiki cha Dharwani kinamilikiwa na Bani Zuraiqa au Bani Zaruqi. Hawa Bani Zaruq ni jamii ya Kiyahudi, ambapo huyu Labidi mwenyewe ni Myahudi vile vile. Maana yake tukasema ni kisima cha Wazaramo, kinamilikiwa na Wazaramo, na huyu Labidi ni Mzaramo. Tusemeni la ilaha illallah. Bwana Mtume anaamka usingizini mwake, anaikumbuka vizuri njozi aliyoisikia na kuona na maelekezo yote anayakumbuka. Anaondoka, anamchukua Ali ibn Abi Talib, anamchukua Zubair ibn Awam na wengineo, wanaongozana kuelekea katika kile kisima cha Dharwan. Wanafika pale, anawaambia kwamba uchawi niliorogerezwa mimi uko katika kisima hiki. Masahaba kwa juhudi, kwa bidii wakaanza kuyatoa yale maji, kuyamwaga nje. Walipoyatoa yale maji, chini kabisa wakakuta kuna jiwe kubwa kabisa limewekwa. Masahaba wanainua lile jiwe kulitoa, asema fa idha fihi min shat nabii sallallahu alaihi wasallam. Walipoinua wakakuta kishanuo cha Bwana Mtume Muhammad, wakakuta na nywele za Bwana Mtume Muhammad. Lakini nywele hizi zikawa zimeongezeka sifa nyingine ambazo kule yeye Bwana Mtume hajaambiwa, au hadithi yake ya kwenye usingizi hajaambiwa. Nywele hizi zikawa zimefungwa mafundo 12. Inna lillahi. Na wala si mafundo 12 peke yake, bali huyu mchawi wa Kiyahudi akachomeka sindano ndani ya nywele za Bwana Mtume Muhammad.
Leo hayafanyiki hayo. Chawi zipo za aina nyingi ndugu zanguni. Wallahi, labda nizungumze mimi kwa kule kwetu Kigoma kule, kuna zile chawi za pembe, pembe za mbuzi. Pembe inatembea, pembe inaweza ikakimbia spidi, yani mfano wake hakuna. Pembe inatumwa, pembe inaagizwa. Siku moja niliporudi nyumbani nikapata wasaa wa kutoa waadhi kidogo masjid. Nikakutana na bwana mmoja anaitwa Juma, tukaonana hapo masjid. Huyu bwana tuliwahi kusoma naye shule ya msingi, inaitwa shule ya msingi Sigunga. Tukamaliza wote darasa la 7, tukapotezana hivyo. Tulipokuja kukutana, kumbe yeye ameshakuwa ni mganga wa kienyeji. Na hili nililijua baada ya kwenda kumtembelea nyumbani kwake na kujuliana hali, habari za masiku. Naingia ndani kwake nakuta kuna tunguri, kuna vitu gani, makorokoro kibao. Namuuliza, Juma, umeanzaje? Imekuwaje kuwaje ndugu yangu ukaingia katika mambo haya? Anasema mizimu ya babu ndiyo ilinitaka niwe hivi. Inna lillahi. Na wamenifundisha kila kitu ninachoweza kukifanya. Ninaweza nikatasarraf au nikafanya taazimu za aina mbalimbali kupitia mambo haya. Taazimu kwa lugha ya kichawi maana yake ni kuazimia. Naeleweka vizuri eh? Kwamba ndio sasa anachukua ule uchawi, sasa anaazimia. Namzika Abdallah binti Juma Ibn Juma kama alivyolala huyu hapa kaburini, na yeye asiweze kuinuka. Inna lillahi, hiyo inaitwa ta'zim. Alafu kuna ile insiraf, kuruhusu sasa kwamba haya nendeni. Nasema haya insarfu biqada'i hawaij au hajati, haya nendeni sasa mkafanye kazi yangu. Pale ndipo panapotoka mionzi ya kichawi na kuanza kumfata mtu husika aliyekusudiwa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa yule bwana mimi akanionyesha maajabu, akasema sasa kama huamini Hamisi, subiri nikuonyeshe. Kachukua pembe ya mbuzi. Pembe ya mbuzi ile akaiweka katika kitambaa chake alikuwa ametandika pale cheupe, akakiweka kile kitambaa chake pale, akaweka na ile pembe ya mbuzi ile. Mimi naita ni pembe ya mbuzi, lakini yeye hawezi kuita hivyo kwa sababu yeye tayari ameshaipa jina lake. Kama ni babu nani huko anajua mwenyewe. Kisha akachukua kidole chake na kuanza kusemezea yale maneno, ndio ile taazim tunasema, yani kama kukasimia yani. Naeleweka vizuri eh? Subhanallah, ya salam. Wallahi niliogopa yani. Yani nilikuwa namuona sijui niseme kama mtu gani, yani kwamba Mwenyezi Mungu anifanyie haraka tu niondoke hapa nilipo yani. Nipo sehemu ya hatari. Yani anausemezea ule nini ile lile pembe la mbuzi linainuka namna hii, afu linakuwa linatetema, yani kama lina vibrate hapa angani angani hivi yani. Linasubiri ile neno sasa insirafu lile kwamba nenda ukafanye kazi yangu. Subhanallah, ya salam. Yani lile pembe lilitoka lilielekea, yani kama lilivyogusa tu bati limepotea hapo hapo. Anasema hilo lilishaondoka hilo. Sasa ina maana kama mimi nimemkusudia mtu liweze kumuingia katika mwili wake, ndipo pale utasikia mtu analalamika labda vichomi. Yani hata ule upumuaji wake unakuwa ni watabu. Ananipa sasa mimi ndo ananieleza, anasema hivi ndivyo inavyokuwa. Kama nimenuilia uende ukaguse moyo, basi itakuwa kwenye moyo. Kama nimenuilia ukakae katika tumbo, utaenda kukaa kwenye tumbo. Ndipo pale mtu anaugulia tu maumivu makali anayapata. Nenda kapima na vipimo vya kila aina, maradhi yako hayaonekani. Inna lillahi. Sasa Labidi anatengeneza uchawi. Uchawi kwa kutumia nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anazifunga mafundo 12, kisha anachomeka sindano ndani yake, halafu anazika chini ya kisima. Pale panatoka mionzi ya kichawi na nguvu za kichawi za giza zinamfuata Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume tokea hapo anaanza kuugua. Ameishi hivyo ndani ya miezi 6 akiwa anaugua maradhi haya.
Angalia, Mwenyezi Mungu anakuja kumuondoshea maradhi haya sasa, ili tayari lile kusudio la ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lifahamu nini athari ya uchawi. Kwa nini watu wanaupiga vita uchawi? Kwa nini Sheikh Yusuf Diwani leo hii anasema kwamba leo ni maangamizi yote machawi yaliyopo katika miili yetu? Leo tunaenda kuyazingua yote tuliyofanyiwa katika miili yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analetewa sura mbili, Suratul Falaq na Suratul Nas, ili ije kuwa ni bakora kwa uchawi alizorogerezewa. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Qul a'udhu birabbil min sharri ma wa min sharri ghasiqin idha wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha. Tusemeni la ilaha illa Allah. Aya hizi mbili, sura hizi mbili zinakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipi kilichotokea? Jibril anakuja kumwambia Bwana Mtume kwamba maneno haya inatakiwa uyasome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uweze kupona maradhi yako. Bwana Mtume anaanza kusoma aya hizi. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kullama qaraa aya inhalat uqdatan wahida, kila Bwana Mtume alikuwa akisema qul a'udhu birabbil falaq, fundo linafunguka kule la kichawi. Min sharri ma khalaqa, fundo linafunguka la kichawi. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, fundo linafunguka la kichawi. Mpaka anamaliza sura zote na mafundo yote yamefunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo hii tunaenda kuyazingua yote yaliyopo katika miili yetu. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata nafuu. Lakini hata hivyo Malaika Jibril alayhi salam akasema, na mimi siwezi nikakuacha hivi hivi, lazima na mimi nikuombee pia. Wewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini wewe pia ni mtume bora zaidi kuliko mitume wote walitangulia, lakini wewe ndio sahiba wangu mkubwa zaidi kuliko mitume wengine. Akaanza kumsomea ruqya, anasema bismillahi urqika min kulli da'i udhika min kulli hasidi wa aini Allahu yashfika bismillahi urqika. Haya ni maneno Malaika Jibril anamwombea Bwana Mtume Muhammad. Kwani na mimi leo hii nisikuombee? Tuseme ni inshallah. Nani yupo tayari nimuombee dua leo hii? Tena tutamlilia Mwenyezi Mungu kwa kumbembeleza. Mwenyezi Mungu anapenda kubembelezwa. Mwenyezi Mungu anapendwa kuombwa. Usimuombe katika hali ya jeuri, usimuombe katika hali ambayo ya kutakabar, bali muombe Mwenyezi Mungu katika hali ya kumbembeleza na kumlilia. Kwa hiyo tutamwambia Mwenyezi Mungu, ewe mwenye kufariji, ewe mwenye kuondosha hami, ewe mwenye kuondosha ghami, tufariji ya Allah. Ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi farijna ya Allah. Ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi farijna ya Allah. Ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi farijna ya Allah. Tusemeni la ilaha illa Allah. Allah anapenda kubembelezwa ndugu zanguni. Hata wanachuoni waliotangulia wameandika dua za aina mbalimbali katika hali ya kumbembeleza nani? Allah tabaraka wa taala. Nabahani, Yusufu Nabahani anaandika wasila tushafi, lakini yenye kutengeneza sauti ya kumbembeleza nani? Allah tabaraka wa taala. Anasema Allahu ya Qudusu ya Burhanu ya Baru ya Hannanu ya Mannanu ya Haq ya Muqsitu ya Dayanu tabarakta asmauka alhisanu biha qar'ana babaka almasuna inna da'awnaka stajibu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Allah anapendwa nini?
Kubembelezwa. Naeleweka vizuri eh? Lakini wengine wakaja akasema qumil laili ya miskini wa qalbun khafiq wa qul ghafil zallati abduka abiq wasal bil anzi wal anzi wa dam'u dafiq. Subhanallah, hiyo inaitwa takhmisatul manzumati. Allahu ya latifu rabbi fariji alaina ya Allah. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo Allah anapenda kubembelezwa. Naamini biidhnillahi tabaraka wa taala leo hii tunayazingua yote yaliyopo katika miili yetu. Tusemeni inshallah. Jitahidi hapo ulipo uipate zinguo. Jitahidi hapo ulipo uipate. Kama hujaipata ichukue sasa hivi kabla hatujaingia katika dua. Mama pale anasema hajaipata zinguo. Inshallah utauliza, fanya subira kidogo. Lakini pia kuna mnyama mbuzi. Lengo ni kumtanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kumwambia ya Rabbi, tunatanguliza sadaka yetu hii ya mbuzi na kuomba Mwenyezi Mungu kwa mbuzi huyu, kwa sadaka hii basi iwe ndiyo kafara, iwe ndiyo badala, iwe ndiyo ondosheo la maradhi yangu ya kichawi. Wallahi Mwenyezi Mungu anakuondoshea. Na Mwenyezi Mungu ameadhimisha sana kuchinja. Kuchinja kuna thawabu kubwa sana. Kuchinja kuna majibu makubwa sana mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Hapa Sheikh Tito akanukuu maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwamba Mwenyezi Mungu amewaamrisheni mchinje. Yeye Mwenyezi Mungu hana shida ya kula nyama. Naeleweka vizuri eh? Mwenyezi Mungu anasema yeye anachotaka kuchinja kwenu apate takwa zenu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Na huwezi ukawa na takwa kama hujajikaribisha mbele ya nani? Ya la ilaha illa Allah. Ndio maana tunasema tunachinja. Mwangalie Mtume Ibrahim, baada ya kuishi muda mrefu basi na kupata mtoto, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba unijalie nipate mtoto. Kwa mapenzi, kwa furaha, mimi nitamtoa sadaka ya kumchinja. Mwenyezi Mungu anampa mtoto. Mtoto mwenyewe Ismaili. Kisha kanogewa kuwa na mtoto wake sasa, kaisha sahau njozi. Allah Rabbul Alamin anakuja kumkumbushia njozi yake. Kumbuka uliahidi ya kwamba utafanyaje? Utachinja. Nabii Ibrahimu anamchukua mwanae kwenda kufanyaje? Kumchinja. Anafika kule, kisu kinataka kupita shingoni. Malaika Jibril anakuja anamletea mnyama. Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidishia. Wafadainahu, tukamfidishia, tukamwekea badala kichinjwa kilichokuwa kizuri. Leo tunamchinja mbuzi, tusemeni la ilaha illallah. Tena hii iwe ni fidia kwa maradhi yetu yanayotusumbua, tusemeni inshallah. Mbuzi huyu iwe ni fidia kwa mazonge yote ya kichawi tuliyofanyiwa, tusemeni inshallah. Mbuzi huyu awe ni fidia kwa mafundo yote ya kichawi tuliyofungiwa, tusemeni inshallah. Ndugu zanguni, mimi niishie hapa, nirudishe maiki hii kwa Shekhe Jumaa Tito ili tuweze kujiandaa kuingia katika dua. Tusemeni inshallah. Dua ya leo itakuwa na utaratibu. Aidha tukawahi, aidha tukachelewa, itategemeana na ninyi sasa. Naeleweka vizuri eh? Kwamba pale tutakapoambiwa kila mmoja akamtilie nia yule mbuzi. Sasa isiwe kwanza, isiwe msongamano, kupigana vibega, iwe kwa utaratibu. Tunamtilia nia, tunamwambia Allah, wallahi billahi tallahi, naamini siku ya leo Ibakie tu shani yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu na kadari yake. Lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwa kadari yake hiyo hiyo ajalie watu watoke wakiwa wamepona maradhi yao. Mimi nitakachokiomba tu katika dua, tuzijenge imani zetu kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tumsogeze Mwenyezi Mungu ndani ya mioyo yetu. Tuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu anajibu dua. Tuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo karibu nasi. Tuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu hatoacha kutujibu maadamu tu tumeweza kumuomba. Na ndivyo maamrisho yake alivyotuambia kwamba mimi nipo karibu yao, ninajibu dua ya mwenye kuomba pindi atakaponiomba. Dua kama hizi nzito kama hizi, kama unakuja uko peke yako private, subhanallah, ni aghali, ni aghallu thaman, thamani yake ni kubwa sana. Ndugu zanguni, huo ni usia wangu katika dua. Usiwe umekuja kwenye dua kana kwamba umekuja kujaribu, kwamba sasa nishazunguka sehemu nyingi sana kwa shekhe fulani, kwa shekhe fulani, kwa shekhe fulani na bado sijafanikiwa, ngoja tu niende na pale kwa diwani nione kama nitafanikiwa. Ukifanya hivyo hutofanikiwa kweli. Naeleweka vizuri eh? Nafahamika vizuri? Huto, kwa sababu Allah hatakiwi kujaribiwa. Angalia Nabii Isa alayhi salam anafatwa na sheitani, anaambiwa wewe si ndio ambaye umepewa uwezo wa kumhuisha mtu na kumrudisha akiwa mfu? Akasema nifate huko. Nabii Isa anamfuata, wanaenda kwenye kilima kule. Anamwambia wewe si ndio unajua kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akarudisha uhai? Hey. Dondoka hapo, poromoka hapo kilimani mpaka kule, tuone kama hutokufa. Tuone huyo Mungu wako kama kweli atakuacha. Nabii Isa akasema hivi, Mwenyezi Mungu ndio anatakiwa amjaribu mja na wala si mja kumjaribu nani? Naeleweka vizuri eh? Sasa na wewe usije kumjaribu Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu akujaribu wewe. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Inshallah, badilisha nia yako, mwambie sasa Mwenyezi Mungu, nia yangu iko thabiti kwako wewe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.